Jenga nidhamu binafsi kama unavyojenga nyumba ya kuishi au nyumba ya wapangaji ambayo baadaye itakuwa inakuingizia fedha ukishachoka huna nguvu za kufanya. Oa mwanamke ambaye anajali kama unavyojali maisha yako yasipatwe changamoto. Tafuta mwanaume ambaye ana malengo, ana focus, ila sio ambaye ana TV kwamba utabaki unashangaa alafu mbeleni utakula mawe. Kumbuka, aidha utaangalia six pack kwa mwanaume. Je, six pack hiyo itakununulia nguo? Six pack hiyo itakujengea nyumba? Six pack hiyo itatunza watoto? Kumbuka, maamuzi ya busara utakayoyachukua kwenye kumchagua mpenzi sahihi ambaye ana malengo sahihi ya kukupeleka sehemu sahihi, ndo utakuwa umefanya jambo la maana hapa duniani. Kumbuka, kumbuka, kumbuka. Watu wengi walioumia sana kwenye mahusiano ni wale waliotangulia kuona baadhi ya shape ambazo ziliwavutia wakaenda na hisia kwenye kufanya maamuzi. Ukifanya maamuzi kwa hisia utavuna hisia mbovu, lakini ukifanya maamuzi kwa akili, pembuzi ya kinifu na ya kina, utavuna kina chenye mafanikio. Kumbuka, amua kuchukua hatua ya ushindi ambayo italeta matokeo. Usiangalie sura, usiangalie rangi, usiangalie kabila, usiangalie angalia ana malengo gani ya kupiga hatua na kufanikisha familia. Na huyu ndo mpenzi wa dhati. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes John. Asante.